Lakini kabla ya ku make any move, niliona kioo cha gari back left Land Cruiser ikishukisha kioo hivi, and within no second mguu wangu haukuwa na nguvu, na hapo ndipo niliona kila mtu ametoweka, kila mtu amepotea, niko peke yangu kwa scene. And then mi nikaingia Kenyatta around saa 6 hivi na nusu na 45, nikadungwa shindano ya uchungu. Saa 8 hivi nikaenda nikapigwa x-ray. X-ray ikaonyesha mfupa wangu umevunjika. Especially the first 6 days dressings zilikuwa uchungu sana, kwa sababu kitu cha kwanza nilipofanyiwa fasciotomy nilichinjwa pande mbili za mguu na walienda mpaka ndani, yani kwa nerves pale. Nilikuwa na feel ni kama ile makasi ikiguzana na nerves nasikia shock fulani, kama napigwa na shock, niko na umeme fulani inanipiga hivi.
Naam, mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka jana 2024 ilikuwa ni siku ya Mashujaa Day. Kijana Bahati Esbon, mkazi wa hapa Nairobi, alikuwa katika pilika pilika za kuingia mjini kujumuika na Wakenya wengine kusherekea siku ya Mashujaa Day, lakini mambo ambayo yalitokea, vurugu zilitokea na akaumizwa vibaya kwenye mguu wake. Ni kisa ambacho kimebadilisha maisha yake kabisa. Niko hapa, amekuja kutafuta matibabu, lakini ningependa kusikia kisa hiki kilikuwaje na jinsi ambavyo hali hii ilibadilisha maisha yake na anaweza akasaidika vipi kama kijana. Bahati, kwanza uko poa?
Yeah, niko poa, nashukuru.
Najua kukuuliza uko poa, hii swali inaweza kaa kidogo, but you are very happy, you are smiling.
Yeah, generally niko sawa, nashukuru kwa sababu watu wengi hawako leo manze. Unajua kuna watu wali succumb to hizi injuries, watu walikufa, but mi niko lucky, niko hai, unajua.
Wewe ni boy wa mtaa gani hapa Nairobi?
Mi ni wa Mukuru kwa Njenga, Embakasi. Hii ndio mtaa yangu, nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Yeah.
Tuanze tu moja kwa moja, tarehe 20 Oktoba umeamka asubuhi, plani yako ilikuwaje?
So basically, first mi ni msanii. Na mi msanii naimbanga, hiyo ndio inanilisha, inanilipia rent, inanifanyia kila kitu. So nimekuwa katika harakati za kufanya usanii na vitu zilisimama wakati wa maandamano. Unakumbuka tulikuwa na maandamano wakati wa June, mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Alafu ikafanyika kwamba kuna vijana ambao waliuliwa, the likes of kina Rex Masai RIP. So na mimi nilikuwa pia kwenye hizo harakati kwa sababu Kenya tulikuwa mahali tumefinyika na tulikuwa tunataka sauti yetu isikike. So ikakuwa watu wanaandamana, watu wanaenda kwenye street. Na hii siku October 20th ilikuwa ni siku ambayo Eric Omondi alikuwa amepanga event kufanyika pale Uhuru Park. Na hii event purposefully ilikuwa ya kusaidia familia, marafiki na kila mtu ambaye anahusika ama Mkenya yote yule ambaye anahusika kuweza kusherekea maisha ambayo tulipoteza wakati wa maandamano ya Gen Z. Kwa hivyo hii ilikuwa ni siku kuu, yani kama vile kawaida tunafanyanga mashujaa kucelebrate kina Tom Mboya, kina Dedan Kimathi ambaye namuiga kwa sana. Kwa hivyo ilikuwa ni siku kuu sana ya kucelebrate ma Gen Z hiyo siku. Na kwa hivyo tulikuwa tumeelekea pale kama event ya kucelebrate hao mashujaa. Na katika hii harakati ndio polisi waka revoke permit ambayo walikuwa wamepeana kusimamia hiyo event ama kufanya hiyo event. Alafu ikakuwa kwamba sasa watu wanataka kuingia na wamekataa, polisi wamekataa tusiingie. So kwa hiyo harakati ndio wakaanza kushika watu, watu wakaanza kukimbia, wakaanza kutupa tear gas. Alafu mimi within like 5-7 minutes nilikuwa nimejipata kwenye exit. Nataka kuelekea sasa, yani mambo imeshachacha sasa, kumeharibika kabisa, nataka kuelekea niende nitafute gari niingie mtaani sasa. Kwa hivyo kwenye hiyo harakati nili make my through way pale Intercontinental, kipita roundabout ya Cardinal Otunga pale nikielekea KICC. So katika hiyo harakati watu wote walitoka hii side ya Uhuru Park kuelekea side ya town ndani. So hapo tulikuwa watu wengi na kila mtu alikuwa anaenda. Lakini sasa hapa polisi ni kama wako wameridhika kwamba watu wameshatoka Uhuru Park wanaelekea. So niliona Land Cruiser ambayo ilikuwa imeshika watu pale kwa gate ya Uhuru Park. Imetufuata ikatupita pale City Hall na ikageuka ikaturn na ikawa inatuangalia. Kwa hivyo sisi tunaenda hivi na gari inakuja hivi.
Sasa kwenye hiyo harakati wakatupa tear gas mara ya kwanza. So walipotupa tear gas niliona tear gas kikuja. So nikaondokea tear gas. Lakini kabla ya ku make any move niliona kioo cha gari back left Land Cruiser ikishukisha kioo hivi. And within no second mguu wangu haukuwa na nguvu. Na hapo ndipo niliona kila mtu ametoweka, kila mtu amepotea, niko peke yangu kwa scene. Na hiyo gari ikapita. So hiyo harakati nimeumia, niko na tension, sijui nimevunjika, sijui niko aje. Kitu cha kwanza kilikuja kwa akili yangu ni kurecord. Nikatoa simu yangu na nikarecord hiyo incident immediately after like 1 or 2 minutes hivi. Nikarecord mguu ukiwa umefura, nikiwa na uchungu, nikijaribu kusonga ili niweze kusettle chini kwa sababu sasa singeweza kutembea. Alafu hiyo siku tulikuwa na marafiki zangu wawili ambao ni Duklan na Geti. So hao tukikimbia wakati ile tear gas ya kwanza ilirushwa tukitoka Uhuru Park tukienda Intercontinental, wao walihepea kupitia njia ya nyuma ya Parliament Buildings. Unaona hii building mpya, hii Bunge House. Walipita, walitokea huko. Sasa mimi nilitokea mbele, tukatokea pande ya KICC. So nikampigia Duklan nikamwambia niaje, nimeshutiwa. Mara ya kwanza Duklan anafikiri nimefanya mzaha. Kwanza alinitusi. Akaniambia wewe mbwa wewe umeshutiwa na nani? Nikamwambia nimeshutiwa, niko serious, nimeshutiwa bro. Kama hapa hivi KICC. Akadhani ni mzaha. Nikaona dakika kidogo hajafika tena, nikapiga tena. Nikamwambia oya uko wapi, nimeshutiwa. Hii kitu ni uchungu sana. So ndio akaona ni kama niko serious sasa. Akakimbia akatokea Supreme Court, akakuja hivyo akiwa na Gate Road. Then hapo dakika kidogo kulikuwa na jamaa pia alikuwa anajaribu kunifanyia first aid, sijui alitokea wapi. Akajaribu kunisaidia. Na pia nikiwa pale kuna polisi ambaye alikuja GSU, alikuja tukiwa pale na akauliza mnafanya nini hapo? Then huyu jamaa akamwambia huyu jamaa ameumia. Na katika hiyo harakati akauliza ameumia akifanya nini? Na kabla hata hiyo swali iishe alikuwa ashaniekelea fimbo nyingine hapo mahali nimeumia. So akanigonga kama ameenda.
Huyo ni askari anaona umeumia na bado akakugonga.
Huyo ni askari GSU. So dakika kama 2-3 Dukla na Geti wakafika. Kulikuwa na gari nyingine ilikuwa nimepaka hapo, old school fulani hivi nakaa kama Toyota hivi. Sasa hiyo gari kumbe walikuwa wanaangalia kila kitu yenye tulikuwa nafanya. Majamaa wawili walikuwa ndani ya hiyo gari wamevaa civilian. So nilipowaona nikaambia huyu jamaa na su request hao watu kama wanaweza kunisaidia wanibebe wanipeleke OC. Sasa huyu jamaa kuwauliza akamwambia, ni aje mnaweza kusaidia huyu kijana ameumizwa, ameshutiwa, mpeleke OC. Wakaangaliana, wakacheka na wakasha gari wakaenda. Hapo ndio kwa akili yangu kapiga hawa pia walikuwa ni makarao, kumbe walikuwa wamepiga stay, wamepiga tu kambi, wako area wanangojea kuona nini inafanyika. Then kidogo dakika kama 3 hivi kuna pikipiki ilikuwa inapita samani. So Dukla nakasimamisha, alafu tukapanda kwenye hiyo pikipiki akanipeleka Kenyatta. So tukienda Kenyatta na Duklan, nikaambia Duklan apigie gate amwambie yeye aende home, sisi tutapambana mbele. Kwa sababu unajua kutembea pia na mwanadada alafu na hiyo tension na pressure na nini. So nikaona ni vizuri tutam update tukishafika kule mbele. Isije tena jutao bado ni kuchafu, akipambana kutafuta pikipiki na nini ikiwa ni noma. So nikamwambia tu wewe juu sasa stage ni karibu na hapa, we make to your way to the stage and uchukue gari. So alichukua gari akaenda mtaa, alipofika akatuambia amefika mtaani. Then mimi nikaingia Kenyatta around saa 6 hivi na nusu na 45, nikadungwa shindano ya uchungu. Sasa nikakaa pale Kenyatta mpaka saa 8 hivi, nikaenda nikapigwa x-ray. X-ray ikaonyesha mfupa wangu umevunjika, alafu nikaekwa room 7. Sasa room 7 nilikaa mpaka kitu saa 1 hivi, nikiwa waiting tu, nangojea tu niambiwe nini inafanyika. Na huko Duklan anakimbizana na mafaili, akifungua file sijui za admission, anaitisha sijui pesa za nini, analipa nini. Then ikawa sasa kitu around saa 2:30 hivi, kuna daktari ambaye anaitwa Madam Karataina, sitawahi msahau madam. Huyu madam ndo aliokoa huu mguu wangu, kwa sababu katika ile harakati walikuwa wanabishana na watu wa plaster. Watu wa plaster walikuwa wanasema Hii mguu iko sawa, nifungwe tu plaster niende home. Lakini huyu madam akasema hapana, hii mguu iko na kitu ambayo inaitwa compartment syndrome, iko na trauma, kwa hivyo siwezi nikafungwa plaster na niende home, huu mguu utaoza na nitahave kukatwa.
So walitumia muda mwingi kugombana pale,
Walibishana sana kama dakika 10 hivi, mpaka hata walinichukua wakanipeleka huko kwa room ya plaster, nikaekwa plaster. So nilipotoka pale, huyu madam akamwambia hii plaster mmeweka, lakini lazima tutaitoa, lazima huyu kijana afanyiwe fasciotomy ambayo lazima ingie surgery. So akakuja akani advise, akaniongelesha yenyewe na nikaona sense kwa nini anaongea kunipatia hiyo advice ya kufanyiwa nini surgery. Akanieleza kila kitu into details, akaniambia hii mguu usipofanyiwa hii surgery, hii mguu utaoza. In the next 3 days hautakuwa na uwezo wa kusimama na huu mguu, utaweza kufanya kitu yote na hii mguu, itabidi ukatwe. So nika reason na yeye, akaenda akaniletea forms za theater, nika sign consent kila kitu nini. Ilipofika 9:45 akaniambia sasa yeye anataka kuondoka job, ana change shift, anataka kuniacha kwa daktari, kwa surgeon ambaye atanishughulikia. So aka make sure watu wangu wame collect, nika change, nikatoa nguo za home, nikavaa ile nguo fulani ile ya kuingia kwa theater. So saa 4 kamili nilikuwa pale ndani ya theater. Sasa watu wangu wakaambia nyinyi mnaweza enda home, tutashughulika kutoka hapo. Na nashukuru sana hawa watu wangu kwa sababu walikuwa na mimi tangia ile wakati walisikia nilishutiwa, wote walifurika Kenyatta, yani ile beste zangu, ma comrades, kina Duklan, kina Quinta Milan, kina Ture, kina Boniface Mwangi, Njeri Mwangi, walikuwa yani watu walikuja, unaona.
mabeste zako.
So kwenye hiyo harakati, hiyo support yani ilikuwa pia inanipatia morale. Kina Geoffrey Mboya walikuwa yani siwezi sahau watu kama hao, yani walikuwa very fundamental kwenye hii shughuli yani. Kina Malion walikam, yani nikitaja nitataja kila mtu unajua. Lakini generally wase wangu yani wote wa karibu walikam kunisupport.
Hiyo time ulikuwa umecommunicate na madhe ama nini relative home?
Ile ukweli mimi na kama kuna mtu najali sana hii dunia yani ni mamangu sana yani, unaelewa? Na kitu kidogo mimi kinifanyikiaga mamangu waga anakuwaga na tension, anastukaga sana. Kwa sababu pia ni mgonjwa, si ati mamangu ako sawa hivyo design. So kuna mambo fulani ambayo yakifanyika nikimueleza waga yanamtrigger sana. Ile ukweli ni tangia ile siku ya kwanza mpaka leo kidonda yenye mamangu ameweza kuona peke yake ni hii ya paja. Kwa sababu hii imepona na mara nyingi nashindanga na kinyasa. Kwa sababu nakaa na yeye, ndio ananifulia, yeye ndio ananipikia, ananifanyia kila kitu. Lakini details za hii mguu operation, yeye alikuwa anasikia tu naenda theater. Hajajua kitu chochote. So ile siku ya kwanza nilishutiwa, sikumpigia simu. Sikumwambia, sikumwarifu. Sikuarifu ndugu zangu wa karibu. Kitu nilifanya nilipost kwa status. Alafu kuna ndugu yangu mkubwa alisikia hii taarifa kwa news. Okay, kuna mwenye alimwambia, jirani yake alimwambia kwamba nimeshutiwa. So ndio yeye akaconfirm, yeye ndio alipatia madhe taarifa mimi nimeshutiwa.
Wewe uliogopa kuambia madhe direct atashtuka ma?
Siwezi mwambia na sitaja mwambia kitu yote yenye najua itastua madhe, itamweka pabaya, siwezi mwambia.
Sasa umetueleza vizuri kabisa picha venye ili happen mpaka mwisho. Sasa hiyo ni mwezi wa 10, sasa tuko mwezi wa 3. Hapo katikati matibabu nini, how have you been handling this?
Hizi ni miezi 6, imekaa kama miaka 5 bro. Na feel kama tunafaa kufanya election. Juu imekuwa ni imekuwa muda mrefu. Yaani imekuwa time ni kawaida 24 hours. Lakini vitu vile vinafanyika, uchungu unasikia. Matibabu nikienda hospitali nini, therapy imefanya na feel ni kama yani nimeanza life yani, unajua, kwa sababu siwezi tembea, siwezi fanya kitu yote. Nikienda hospitali najibeba kama mayai, mvua ikinyesha niko na wasiwasi. Hata sasa niko hapa nafaa kuenda juu naenda mpaka huko Machakos and niko zile za mvua ikianza kunyesha sasa itakuwaje tena, kwanza kutafuta Uber na vitu kama hiyo. So
Journey ndefu.
imekuwa journey ndefu sana, lakini pia nashukuru sana organization ambazo zimeweza come through kama Power 254, Defenders Coalition, Mukuru Community Justice Center wameweza kukuwa na mimi kwa karibu sana, kwa sababu wamekuwa wakinisaidia kwenye mawaidha, kwenye finance, Pale kidogo nahitaji kushughulikia pengine bills za hospitali na hata rent na vitu kama hizo, unaona. Wamekuwa very fundamental kwa hii journey. So ni watu nashukuru sana, na pia leo unaona tuko hapa hivi kwenye free medical camp ya IMLU. Na IMLU pia wamenithibitishia, wameniambia hata kwenye legal processes watanisimamia, watanipatia wakili ambaye wao wenyewe watalipa kufuatilia hiyo kesi. Kwenye therapy za saikolojia watanishughulikia, wao watashughulika. Medical, bado sahii mfupa wangu haijashikana kabisa. Wamesema anything medical related watasimamia. So imekuwa pia ni poa kukuwa na hizi organization ambazo zimejitokeza, lakini ukiangalia holistically nimesuffer sana. Nimesuffer sana because financially nimekuwa nikijitegemea, sijakuwaga nikiwa mtu wa kungojea kupewa ama kuomba, unajua. Nimekuwa mtu naweza support familia yangu yani vizuri yani, unanipata. Lakini sasa imekuwa ni vice versa. Mimi ndio nategemea family kwa zaidi kwa sababu hakuna kitu naweza do. Mamangu ananifulia, ananipikia, budangu ananipikia. So hizo na zinanidisturb pia hizo vitu.
Juu hujazoea kufanyiwa vitu kama hivyo.
Alafu pia umri wangu ukubali bana, babangu hafai kuwa ananipikia saa hii. Unaelewa?
Inaeleweka, pole sana. Matibabu ambayo umefanyiwa ni tofauti na matibabu yale ya kawaida. Umenionyesha pale kuna time unasema sijui ilibidi sehemu fulani ikatwe ndio iweze kuwekwa sehemu. Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaona katika matibabu na vilikuwa vinakushtua lakini ndio sehemu ya matibabu tu inabidi?
Kuingia theater. Kuingia theater, so anytime nilikuwa naambiwa nafaa kuingia theater for surgery, nilikuwa naogopa. Kwa sababu one, mimi sijailazwa maishani apart from ile ya kuzaliwa. Nimezaliwa nikalazwa na mamangu one day tukaenda home. Apart from hiyo sijailazwa ati mimi ni mgonjwa, nimeumia, sijui nini. Sasa hiyo kitu ya kwanza kulazwa ilinipatia kwanza trauma. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili, any moment nilikuwa nasikia nafaa kwenda theater, ilikuwa inanistua sana kwa sababu sikuwa najua naweza toka nikiwa aje. Now, especially the three surgeries zenye nilifanywa after the first one. Because ya kwanza nilipofanywa, kuna shindano fulani nilidungwa kwa mgongo, kwa spinal cord. Na ilikuwa uchungu sana. Na nilipodungwa mguu zote ziliganda. Sasa sikujua kama nitatoka hapo nikiwa hai, sikujua ni nini wanafanyia mguu yangu juu pia nimefunikwa pazia. Huku niko hai lakini chini niko dead. So sikuwa najua nini inafanyika haswa, yani na imekuwa ikinisumbua sana. So every time nilikuwa nataka kwenda theater nakumbuka ile shindano ya spinal cord. Juu ni kadogo, mahali wanadunga ni finyu sana, alafu inaweza vunjika ama upate tena nimeparalyze, unaona? So vitu kama hizo. Alafu kitu ingine nilikuwa nasikia uchungu ama na feel kama siko penyewe ni wakati nilikuwa nafanyiwa dressing. Especially the first 6 days dressing zilikuwa uchungu sana. Sababu kitu ya kwanza nilipofanyiwa fasciotomy nilichinjwa pande mbili za mguu. Na walienda mpaka ndani, yani kwa nerves pale. So wakinifanyia ile dressing nilikuwa na feel ni kama ile makasi ikiguzana na nerves nasikia shock fulani, kama napigwa na shock, niko na umeme fulani inanipiga hivi. Alafu kuna uchungu kwa sababu bado naona nyama, yani unajua nimeona ile nyama ya white sasa. Sasa najiuliza maswali, hii itakuwaje, itapona? Na hii kitu vile walitoa yote. Unaona? So nikawa niko na hizo mapressure sana yani, na sijakuanga na nimetulia.
Sasa hivi tunavyozungumza matibabu iko vipi? Naona bado unatembea na hizo crutches na nini. How is the situation sasa?
Yeah, natembea na crutches bado, na bado kitu kingine inanistua zaidi bado after mwaka moja ama mbili nitaingia tena theater. Kwa sababu kumbuke surgery yangu ya kwanza mpaka ya tatu ilikuwa kufanya fasciotomy na kualign mfupa. Lakini baada ya hizo zote tatu mfupa haukumea. Unakumbuka mfupa wangu ulivunjika. Kwa hivyo haukumea, haukurudi, haukushikana. So nika tena kurudi theater nyingine January 25th huu mwaka tukifungua mwaka. Sasa unaona mimi nilifungua tena mwaka na wasiwasi na mahospitali na nini. So hiyo ndio imefanya mpaka sasa hivi bado natembea na crutches kwa sababu niliwekwa chuma ndani. Sasa hii chuma hata nimetoka hapa kwenye matibabu saa hii na wananiambia iko na unyevunyevu ndani.
Iko na kama uzaa hivi ambayo nimeandikiwa ma antibiotic fulani mzito sana ambayo zinafaa zinaweza kuosha. So bado niko kwenye process ya matibabu. Kwa hivyo hata hizi crutches sioni nikiziacha hivi karibuni, kwa sababu sasa tena unaona kama mfupa iko na infection, inamaanisha tena lazima tena nikuwe kwa prolonged medication. Sasa siwezi ambiwa tena nianze kukanyanga juu nita interfere. Juu nilikuwa nafikiri pengine kuanzia next week labda ningeanza kuanza kwenda physiotherapy, kuanza kujifundisha kukanyanga tena polepole, lakini sasa tena ni kama nitaongeza muda kidogo.
Mwisho kabisa, kuna vitu viwili hapa, kuna matibabu na pia kuna wewe kupata haki. Matibabu ndio wewe umejaribu kutuelezea vile ina happen, but upande wa haki ni kitu gani unaweza ukasema? Because sasa kama ulipigwa na polisi, inabidi hapo serikali inafaa kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Ni ujumbe gani ama ni nini unaweza sema kwa gavana generally tu?
Najua haki hawezi nipatia 100% kama watataka kunipatia, kwa sababu Kenya ni system tu vague, ushaona, na ndio maana tuko kwa street tunaandamana, ndio vitu zikuwe kwa line. So currently hata nikifuatilia kesi ya Rex, naona Rex vile wanajaribu kumzungusha, wanajaribu kuhepa, wanasema huyu karau si yeye alimshoot sijui nini, lakini kama haki itakuwa served first, naweza taka yule polisi ambaye alinishoot aweze kuwa arrested, kuwa arraigned in court na afunguliwe mashtaka na afungwe ikiwezekana. Kitu cha pili ni mguu wangu hautarudi, hata wakinipatia justice inakaaje, mguu wangu haiwezi rudi 100 vile ilikuwa. Ndio naweza rudi kutembea, pengine nitalimp, pengine nitapona, lakini niko na scars, niko na vidonda ambazo zitakuwa zinanikumbusha hili tukio. Kwa hivyo pia ningependa tu kuomba kama serikali inaweza kuwajibika waweze kucompensate because so many things zangu zimesimama, time yangu imepotea, finance yenye ningejenga imepotea. Alafu sasa kitu fani ni mwezi wa 6 unakaribia na bado utataka ni file returns na nikiwa nimeumia hivi na sifanyi kitu na sifanyi kazi. So kama serikali inaweza ikani compensate na icompensate pia wale ambao walipata majeraha na wale wenye familia zao wamepoteza watu waweze kucompensatiwa. But cha msingi zaidi ni serikali iweze kuwajibika. Let the government be accountable to its citizen. Wacha serikali iweze kusimama na watu wake, isiwe inafanya vitu kinyume na sheria. I think the best justice for me ni kuona police accountability iko first hand. Polisi akiwa amefanya makosa, akiwa na amehukumiwa ama ameshtakiwa, to follow due process ku make sure vitu zinafanyika vile zinafaa. Kama polisi aliona pengine mimi nimeenda kwa maandamano na niko na hatia, kuna haki ya kushikwa. Wangenishika, wanipeleke ndani, wanifungulie mashtaka na nifuate hiyo due process kuliko kuniingiza kwa hii pain na suffering ya hii maisha yote, unaona? So accountability for me is one of the biggest things zenye naweza taka serikali isimamie, na sasa hizo zingine zinaweza fuata, accountability, compensation na yeah.
Haya, mwisho kabisa, najua umesema kuna some kusupport nini na community organizations ambao uko, maybe do you have a word to Kenya? Maybe I can give you this opportunity, maybe kama kuna kitu unaweza ambia wa Kenya, any support maybe, I'm just asking.
Kwa Wakenya mi naweza sema tu asante sana kwa Wakenya wote ambao wame come through kunisupport. Watu walikuwa wanafurika sana pale Kenyatta Hospital wakiniletea stuffs, food stuffs and stuff, maji nini. Nashukuru sana, hiyo support ilikuwa ni important sana na imeni push through hiyo process. Ilifanya nika feel home, ikafanya nime feel safe, imefanya na feel niko na jeshi. Na bado gari haijasimama, gurudumu inaendelea. So naweza request kwa wale ambao wana feel voluntarily kusupport by whatever means, kwa mkono mkunjufu mimi nita receive support yote kwa Wakenya ambao wataweza kunisupport. Sina noma kwa support kwa sababu pia unaona vitu zangu zote zimesimama. So kama kuna Mkenya yote ana feel anaweza support kwa njia yote ile, be it medical, be it legal, be it financial, niko ridhaa, niko tayari yani kupata support kwa Wakenya.
Na tuendelee hivyo, tuendelee kusapotiana Wakenya, tuendelee kupendana na tusichoke. Katiba imetupatia ruhusa ya kuandamana, kwa hivyo Article 33, Article 37, Article 35, Article 43, hizo ni rights za mwananchi ambazo zenye sisi tunafaa tukuwe tumezishika na tunazifuatilia. Ni haki zetu ambazo tunafaa tuzipiganie. Nashukuru.
Tumesikia kutoka kwa Bahati. Katika awamu ya pili nitakuwa nikizungumza na daktari, baadhi ya madaktari ambao wamemshughulikia hapa leo, kujua je, hali ambayo Bahati anaipitia inaweza kushughulikiwa vipi, na kama pengine kuna Mkenya mwingine anapitia hali kama hii, ni hali ambayo inaweza kushughulikiwa vipi, na Mkenya ana ujumbe gani anafaa kujua, especially mambo ya matibabu, na ni kipi ambayo mtu anaweza akafanya akijipata katika hali kama hii. Mimi ni Steven Mwalili na hii ni Whispers Wire.